Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Safari ya kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa upande wa klabu ya Simba inaendelea hii leo ndani ya dimba la CCM Kirumba mkoani Mwanza, wanapambana na Polisi Tanzania. Moja ya mchezo mzuri, moja ya mchezo ambao pia Simba inatazama kupokea pointi 3. Kocha Didier Gomes da Rosa kwenye mchezo wa leo amekuja na mfumo wa 4-4-2, yani mabeki wanne, viungo wawili, mawengi wawili pamoja na washambuliaji wawili. Moja ya mfumo ambao unakuwa ni wa kasi zaidi. Hebu twende tutazame na kuangazia kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Polisi Tanzania, kikosi cha Simba. Nambari 1, Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni moja ya magolikipa wenye ubora wa hali ya juu ndani ya Tanzania. Uimara wake ndio ambao unamfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Beki wa kulia pembeni, Shomari Kapombe. Nani asiyefahamu uwezo wa Shomari Kapombe? Nani asiyejua jinsi ambavyo alivyo? Nani asiyejua jinsi ambavyo anapambana? Shomari Kapombe nambari 2 kwenye mchezo wa leo. Beki wa pembeni kushoto, Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala, moja ya mabeki hatari kuwahi kutokea ndani ya VPL. Uwezo wake wa kushambulia, uwezo wake wa kukaba ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa na kila kocha ambaye anakuja ndani ya Simba. Hivyo leo atakuwepo beki wa kushoto pembeni. Mabeki wa katikati, combination ambayo tumekuwa tunaizoea ya Simba imerejea kwenye mchezo wa leo. Pascal Wawa atakuwepo kwenye eneo la beki wa katikati. Pascal Wawa, moja ya mabeki wenye ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Simba. Uwezo wake na uimara wake ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia wakati huo huo Joash Onyango naye atakuwepo kwenye eneo hilo la ulinzi. Ni muda mrefu hatujamuona kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hii yote ni baada ya kupata na majeraha kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Hivyo hii leo anarejea kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia kwenye eneo la viungo, kwenye eneo la kiungo kwenye eneo la kiungo mkabaji atakuwepo Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga, mmoja ya viungo hatari kuwahi kutokea ndani ya VPL. Ana uwezo mkubwa, ana uimara mkubwa, anajua ni jinsi gani ambavyo anakuwa anapiga pasi, lakini pia wakati huo huo anajua ni jinsi gani ya kuzuia mpira wowote ambao unafika kwenye eneo la katikati. Moja ya usajili bora kuwahi kutokea ndani ya Tanzania. Lakini pia Mzamiru Yasin naye pia atakuwepo kwenye eneo hilo la kiungo mchezeshaji. Yeye atacheza namna hiyo, lakini pia wakati huo akiwa anakaba. Ni moja ya viungo wenye ubora wa hali ya juu. Uimara wake na utulivu wake ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba siku zote. Lakini pia kiungo cha juu atakuwepo Larry Bwalya. Larry Bwalya mwamba wa Lusaka huyu kutoka huko Zambia. Ana kiwango kizuri, ubora wake mpaka watu wakamwita jina la soft touch. Lakini pia hii leo atakuwa akitokea pembeni, lakini pia wakati huo atakuwa anachukua mipira katikati, yaani nafasi mbili kwa muda mmoja. Lakini pia ubora wake ndio ambao utamfanya azidi kupambana kwenye mchezo wa leo. Lakini pia Bernard Morrison anaaminiwa kwenye mchezo wa hii leo first 11. Ubora wake na umahiri wake ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Bernard Morrison tunafahamu ubora wake, Tunafahamu umahiri wake, moja ya mawinga hatari ndani ya kikosi cha Simba. Ubora wake na umahiri wake ndio ambao unamfanya aendelee pia kuaminiwa na kikosi cha Simba. Lakini pia wakati huo kocha Didier Gomes da Rosa anajua faida ambayo anaipata kwa Bernard Morrison. Lakini pia hii leo kama nilivyokuambia, washambuliaji wawili, John Raphael Bocco anaaminiwa kama mshambuliaji wa mwisho kwenye mchezo wa leo, mmoja ya washambuliaji wenye ubora wa hali ya juu na mpaka sasa hivi anaongoza magoli kwenye kikosi cha Simba. Ubora wake na umahiri wake ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa na kila kocha ambaye anakuja ndani ya Simba. Hivyo moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia wakati huo Chris Mugalu anaaminiwa kuendelea kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Nani asiyefahamu ubora wa Chris Mugalu, mmoja ya wachezaji wenye ubora wa hali ya juu? Uimara wake, jinsi ambavyo amekuwa anachukua mpira na jinsi ambavyo anakuwa anauweka mbele, hii yote ndicho kitu ambacho kinamfanya endelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Nirejee kikosi hiki alafu pia uweze kutoa maoni yako. Unadhani Simba atatoboa mbele ya Polisi Tanzania hapo baadaye kwenye dimba la CCM Kirumba majira ya saa 10? Ni weka maoni yako hapo, mimi nitapitia. Nambari 1 ni Aishi Manula, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, nambari 7 atakuwepo Larry Bwalya, nambari 8 Mzamiru Yassin, 9 atakuwepo John Bocco, 10 Chris Mugalu, 11 atakuwepo Bernard Morrison. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe Swahili Media ili uendelee kupata kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia hapa siku zote.